Mithali ama Proverb 8, Mithali 8 kuanzia mstari wake wa 17. Leo tutasafiri kidogo na Mithali. Nilikuwa na mengi ya kunena, lakini Mungu ainuliwe kwa sababu tuliamua kwenda tukiwa ndani ya Roho. Amen. Waliokwazwa waseme amen. Okay, tuingie ndani ya Roho tusiwakwaze tena, maana tunaendanga hivyo. Waliobarikiwa waseme amen. Mithali 8 kuanzia mstari wa 17. Ninataka kuongea juu ya upendo wa Mungu, na nimekuja kuona katika huu ulimwengu hakuna kitu kizito hapa duniani kama kumpenda mtu asiyekupenda. Praise the name of the Lord. Kama kumpenda mtu asiyekupenda. Na ninaposema hivyo, wengi wetu ni watu wazima, wanajua vile ninavyomaanisha na wanajua vile ninavyosema. Labda ushawahi kuwa na mtu, wewe unampenda, unamuwaza mema, unatenda yote mema kwa ajili yake, lakini yeye hachukulii lile jambo ambalo unalifanya kama ni jambo katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Amen. Hebu niulizie huyo mmekaa naye, ushaipenda mtu ambaye hakupendi? Tamujuriri, ushaikuwa na yeye ama uko na yeye tayari? Praise the name of the Lord. Machozi yale mengi nimeyaona watu wakilia ni kwa sababu ya kuwapenda watu ambao hawawapendi. Mwathani arogocwo. Maana upendo ni kama deni. Upendo ni kama deni. Yaani nikupende unipende. Kwa hivyo upendo ni kitu ambacho kinafaa kulipwa. We hamwe. Upendo ni kitu ambacho kinafaa kulipwa. Na mtu akikupenda atakuonyesha matendo ya upendo. Upendo una matendo. Upendo una actions. Praise the name of the Lord. Lakini hakuna kitu kizito kama kumtenda mtu vizuri ama mazuri, lakini yeye hatabui mazuri yako. Na hili ndilo jambo lilifanya Mungu awaambie wana wa Israeli, ondokeni mbele ya macho yangu. Akawapeana mikononi mwa maadui waende wakateswe. Amen. Na wakasumbuka sana kwa sababu aliwapenda na wao wakakosa kumpenda. Praise the name of the Lord. Hey. Usalimia watu watatu, mwambie usiwe hivyo. Mwambie ukipendwa penda. Mwathani arogocwo. Hebu mwambie na lugha ya kwenu. Wendo endana. Mwambie na kikwetu ni wendo endana. Amen. Wendo endana. Hiyo ni kikwetu. Wendo endana. Praise the name of the Lord. Lakini siongei juu ya upendo wa dhambi. Maana kuna upendo ambao sio upendo. Amen. Hiyo ni kiondo ingine inavuta mtu unafikiria ni upendo na si upendo. Amen. Lakini the true love, upendo wa kweli ni upendo unayo matendo mazuri. Mwathani arogocwo. Na mwini ũmwe akiuga atĩrĩ, gũtirĩ ũtendete. Nĩ niĩ mũrera? Taina rĩngĩ ndaigua ta he andũ ũranjorota. Gũtirĩ na nĩguo. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu akaamua kuongea na akasema hivi, nawapenda wale, unasoma na wewe, Ama yako haioni? Najua kuna siku ambayo makao hakuwako, haiko inaona ya pande hiyo. Ukasema makao akikuja itaona, inaona hata sasa haioni. Nini inaendelea? Haya, hata ile hey, kunaendaje makao? Moja ndio inaona. Na kama kuna shida na hujasema, hiyo makosa inaweza kuwa yako, sio yangu. Amen. Maana kama zina shida zinafaa zirekebishwe kabla hatujafika Sunday. Si ni kweli? Praise the name of the Lord. Sasa wacha nikusomee. Na nakusomea, kwani ubebagi Biblia? Hebu ambia mwenzako soma yako. Soma yako. Na usome na sauti. Haya, sasa kwa sababu wengine wamebeba ya kikwao. Bwana asifiwe. Hatutaelewana, wacha some hii. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Praise the name of the Lord. Mungu akasema haya mambo ya kuwapenda watu ambao hawanipendi, hiyo nimeacha. Hata kama ni mimi niliwaumba wote, kuna kitu nimeamua nikiwa Mungu. Praise the name of the Lord. Akasema ya kwamba, ai, rudisha pale bana, hatujafika huko. Nawapenda wale. Hebu uliza mwenzako kama anampenda Mungu. Na umuulize, are you sure? Praise the name of the Lord. Kama unampenda na yeye atakupenda. Na unajua Mungu akikupenda tayari atakupatia urahisi wa maisha, urahisi wa mambo. Ukitaka kujua Mungu anakupenda, angalia maisha yako vile yamekaa. Amen. Watu wale wanapendwa na Mungu, Mungu huwaga hakubali wapitie roho ya confusion. Wakati unaenda kutatizika, Mungu anatumana kwa maana anakupenda. Andũ arĩa Ngai endete amatharaga matanagwo ũgwati-inĩ. Praise the name of the Lord. Watu wale Mungu anawapenda, anawaokoa kabla hawajaingia kwenye hatari. Ukitaka kupendwa na Mungu, na yeye anasema ya kwamba lazima ufanye nini? Umpende. Na wapenda wale na wale wanitafutao, na sio kunitafuta tu. Hawa watu Mungu anasema ya kwamba kama wanataka kuniona lazima watie bidii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale mnataka kumuona Mungu lazima msome 8 verse number 19. Wale mnataka kupendwa na Bwana lazima na nyinyi mpende. Na ukipenda Mungu lazima usikie sheria zake na uzitii. Praise the name of the Lord. Ukipenda Mungu lazima ufanye kama vile yeye anavyokuambia. Mtu ambaye anapenda yule mtu mwingine, amen, lazima alinde uhusiano wake na yeye. Mwathani agocwo. Unajua mtu ambaye amekupenda, praise the name of the Lord, hata akikukanyanga, amen, mtu anasema namwambia, "Hey, niwaginyaga mwarĩ wa ithe witũ." Na kama mtu akupendi, kama hupendi mtu alafu akukanyange, hebu uliza mwenzako. Praise the name of the Lord. Anaweza jisikia na huko ukiwa umemrushania eko muikania. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, muulize, ushawahi lala na rafiki kitanda moja akanini usiku? Kwani mnakaa kama hamkaagi hii dunia?
Hujawahi lala na mtu amekula maharagwe? Praise God. Kama huyo mtu ni rafiki na afanye hivyo, unafanya nini? Unaondoa tu blanketi, amen, kidogo, unavuta hewa safi, halafu unarudisha. Na kama ni adui, kama si rafiki, halo, unamgonga, unamwambia we amka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo upendo una uvumilivu. Praise the name of the Lord. Huyu Mungu wetu ambaye tunaandamana na yeye, usipompenda mtaachana. Maana wakati mwingine utamuita haitiki. Hujaita Mungu na haitiki. Amen. Kuna wakati unaweza tarajia ya kwamba this month lazima Mungu atafanya jambo fulani na afanyi. Huyu Mungu lazima umpende, ndio uvumilie na uweze kumgojea. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa kweli huvumilia, na upendo wa kweli hufunika mabaya. Praise the name of the Lord. Hello? Hello? Geukia mwenzako muulize, ushawahi kwazwa na Mungu? Na sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Hebu muulize, hata si pastor, ni Mungu mwenyewe. Halo? Kama hujawahi kwazwa na Mungu, wewe hujaokoka vizuri. Amen. Ukiokoka vizuri, kuna mahali panafikanga hata unauliza Mungu, where are you? Ngai weko. Tulienda kwa mlima wakati mwingine Ngong, tukapata mzee. Amen. Mzee mwingine alikuwa huko na Bible, na tulimpata akiwa amelala na Bible hapo kwa mlima. Alikuwa amelala hivyo kwa horo. Amen. Na sisi tukakuja, mzee amelala, tukashikana mikono pale kwa horo. Sisi tukaanza kupanga vile tutaomba. Tulipofunga macho kabla hatujaomba, yule mzee kumbe alikuwa pastor, akaamuka pole pole tu, akachukua Bible yake akasimama. Aliinua Bible na akainua mikono akauliza Mungu, Mungu, jangwa kama hii. Praise the name of the Lord. Augire werũ ta ũyũ Ngai. Alafu akachukua Bible yake akaenda. Praise the name of the Lord. Amen. Yaani huyu ni pastor, lakini kule anapitia, ameenda kwenye mlima mpaka ameshindwa kuomba. Anauliza Mungu, jangwa kama hii na mimi ni mtumishi wako, werũ ta ũyũ Ngai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini anauliza hivyo kwa nini? Anampenda Mungu, hataki shida zake zisuluhishwe na shetani ama na mtu mwingine. Anataka Mungu mwenyewe ashuke na aweze kusuluhisha mambo yake. Kwa hivyo akamuuliza, werũ ta ũyũ Ngai. Praise the name of the Lord. Watu wale wanampenda Mungu wakati mwingine wanapitia katika jangwa, lakini kwa sababu tunampenda Mungu tunalia tukiwa kwa Mungu. David alisema ya kwamba kilio kitaweza endelea usiku, lakini asubuhi tutacheka. Praise the name of the Lord. Na wakati unalia, Mungu anakuangalia tu, hakuambii nyamaza, anasema wewe lia, asubuhi utache. Penda Mungu naye atakupenda. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, weka bidii ya kumtafuta Bwana. Unaona hivi unamtafuta Bwana ni vizuri, lakini Mungu anataka uweke bidii, ongezea kumtafuta Bwana. Na unaweza mtafuta Mungu kwa njia nyingi. Unaweza soma neno, hiyo ni njia moja ya kutafuta Bwana. Unaweza tafuta Bwana kupitia giving zako. Unaweza tafuta Bwana kupitia fasting. Unaweza tafuta Bwana kupitia maombi. Praise the name of the Lord. Unaongezea maombi, zile dakika unaomba, unaongezea dakika. Praise the name of the Lord. Tafuta Bwana na uweke bidii, ongezea masaa yako, ongezea siku zako, ongezea time yako na Mungu.
Time ya kusoma neno, time ya kutaka kuunderstand vile Mungu anasema ongezea. Alafu pia anasema ya kwamba praise the name of the Lord. Hallelujah. Katika kumtafuta Bwana, unaweza mtafuta Bwana kupitia giving kwa watu, kuguza maisha ya watu na vitu. Mwathani agocwo. Geukia mwenzako mwambie, nipatie kitu uone Mungu. Mwambie nabebanga Mungu, niko na yeye hapa. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu unaweza guza umuone Mungu. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ ũngĩhutia mĩtũrĩre yao wone Ngai, kwa maana Mungu hukaa ndani ya wale watu. Kwa hivyo kuna njia nyingi sana za kumtafuta Mungu. Bwana apewe sifa. Na wakati unamtafuta Mungu kwa njia hizo zote, wapendwa, unajua kuna watu hapa hata tukiwaambia wakuje hapa waombeshe, tuwapatie microphone, utashangaa. Utashangaa. Amen. Lakini huyo mtu kuna areas anaweza akafanya vizuri sana na Mungu aonekane. Tutafute Mungu kwa njia hizo zote, usitafute Mungu kwa njia moja. Tia bidii. Ukitafuta Mungu pande hii, ukiona haonekani, enda pande hii, enda pande hii. Tafuta njia zote, na ninaamini ya kwamba utauona ukuu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Wacha tuende verse hiyo ingine, tamuona Bwana. Verse number 18 inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Angalia, ukimpenda Bwana naye akupende, atakupatia nini? Utajiri na heshima. Mnajua kuna matajiri ambao wamedharauliwa sana. Ni tajiri huyo mtu ako na pesa, lakini watu hawampei heshima. Lakini Mungu anasema ya kwamba utajiri na heshima ziko na yeye, atakupatia. Na anasema ya kwamba sio utajiri wa siku moja, sio utajiri wa mwaka mmoja, ni utajiri unaodumu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tukimpenda Bwana na akitupenda, atatupatia utajiri wa kudumu na atatupatia heshima pia. Twende hiyo verse nyingine. Naenda haraka kwa sababu ya madakika zangu. Matunda yangu ni bora kuliko dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu ni bora kuliko fedha iliyo safi. Unaona Mungu anasema kuhusu matunda yake. Amen. Matunda yake ni bora yale ambayo atakayokupatia. Kuna matunda Mungu hupea watu wake na anasema ni bora. Alafu anasema ya kwamba faida yake ni nzuri, ni bora kuliko hata dhahabu. Faida. Kama ya Ngai no akuhe faida. Mungu anaweza kukupatia faida maishani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukikaa vizuri na Mungu, faida lazima utaipata. Na I think 48 verse number Isaiah 48, ni Jeremia maana Isaiah 48:17. Inaongea kuhusu kitu kama hiyo. Ukikaa vizuri na Bwana, Mungu atakuonyesha zile njia zote zina faida maishani. Arikugeragia gacira karia kena faida, gacira karia kena umithio. Aya, twende hiyo ingine. Amen. Verse hiyo ingine tuko 19. Twende 20. Aha. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Aha, twende hiyo ingine. Niwaridhishe mali. Amen. Hebu soma yako sasa. Ni watu gani hao Mungu anapatia mali? Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Praise the name of the Lord. Hazina zetu tukitaka zijazwe, tunahitaji tu kumpenda Bwana. Tukitaka kupata mali, tumpende Bwana. Na ndio maana unaona watu wengi wametafuta mali hawapati, kwa sababu mali haipatikani. Praise the name of the Lord. Kwa kutafutwa, inapatikana sana kwa kumpenda Mungu. Watu wale wanampenda Mungu, Mungu anaweza fanya tu kitu moja tu, mambo yako yawe sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo Maana sitaki kwenda sana, tumekuwa na wakati mzuri wa maombi. Mimi ombi langu ni ya kwamba zingatia kumpenda Bwana, tia bidii kumpenda Jehova. Bwana atukuzwe. Tafuta Bwana kwa bidii. Huu utajiri unaoutafuta utajileta wenyewe, na hii mali unayohitaji na Bwana kujaza hazina zako, hii yote itajileta. Amen. Inahitajika tuwe umpende Bwana na ukae vizuri na yeye. Wachana na dhambi, wachana na watu wale ambao wanakutoa kwa njia za Bwana. Zingatia, tia bidii. Praise the name of the Lord. Nilipoelewa hili jambo, nilipunguza marafiki, nikaongoza dakika zile nilikuwa nawapatia marafiki, nikampatia Mungu. Praise the name of the Lord. Nilipojua hili jambo, nilipunguza safari. Safari zangu nyingi zikawa ni za kumtafuta Bwana. Naenda kwa mlima huu, naenda kwa mlima huu. Praise the name of the Lord. Saa zingine niko hapa, natoka hapa saa 6 ya usiku nikitafuta Bwana. Haleluya! Kwa maana nimejua ya kwamba wakati ninatia bidii lazima nitamuona Bwana, na nikimuona mambo yangu yatakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Sema, Bwana Yesu, naomba kuanzia leo unisaidie, unisaidie kukutafuta kwa bidii. Nataka nikuone maishani mwangu. Sema, Bwana Yesu, nisaidie sana nisikose amani na ushindi maishani. Ambia Bwana, nahitaji utajiri, njia ya kukupenda nionyeshe, maana wanaokupenda unawatajirisha. Bwana wa rehema, naomba kupendwa na wewe na mimi nikupende pia. Praise the name of the Lord. Amen. Mungu awabariki. Neno tutafikisha hapo.